Boss, nimekuonea mbali sana. Kwanza hiyo tai yako ni watu wawili peke yake najua Kenya hii wako nayo. Ni wakubwa wa nchi. Hiyo shati na hiyo longi. Ah, na viatu. Boss uko smart. Hata mambo ya kusema tu oh, hatuna pesa, ati hatuna. Afadhali useme tu hauna, kama mimi sina. Boss nilikuwa nasema unisaidie fare, Niende ushago nikaona matanga.
Sina pesa.
Na wanaume ni kusaidiana tu. Nisaidie tu leo alafu nitakurudishia.
Sasa utanirudishia wapi na tujuani?
Ah, si tumeanza kujuana. Ah, nilijua lazima mwanaume lazima asaidie mwenzake. Nikupe namba.
Nikwambia sina pesa.
Baada ya kuenda kwa simu, kwa pesa unaenda kwa mtandao. Saidia tu mwanaume mwenzako, unaona? Unajua ni shida tu zinanilemea, si kupenda kwangu.
Umekuja kuripoti kesi hapa?
Sikuripoti kesi hapa ninafanya kazi.
We will get in touch.
Okay.
Yeah, thank you so much.
You're welcome.
Okay.
Bye.
Si wewe, tulia tu. Tutakushughulikia, eh? Morio? Fanya hivi, enda hapo report desk uone afande.
We, mimi hata sijamuomba kitu. We, mimi nimekuomba chochote?
Wewe si uende report desk, ni nini?
Sasa umeniripoti, angalia mtu.
Nimewekwa ngamu.
Yes, afande.
Yes, Amri.
Yes, sir.
Kaa chini. Yes.
Afande, hata nisaidie tu. Ndio hiyo imefunguka afande.
Ilikuwa ni kama imefungwa na mechanic.
Hata nimeshika tu fedha touch ikafunguka afande, hata haikuwa tight.
Ya vidole yako?
Vidole zina shida yote afande.
Hai, tunakaa kama siko na spana.
Hapana afande.
Unajua zangu vile zilikuwa na mafuta. Nilitoka kwa nyumba nimeipaka mafuta mengi.
Labda vile vidole tuko tudogo ndio tunateleza.
Okay, hata sikuwa nakunywa eh.
Eh?
Sasa Amri, umejiham?
No sir.
Kimbia hamali eh?
Yes sir.
Ujihamu eh? Alafu tukutane kwa ngali.
Sir afande.
Yes.
Thank you sir.
Yes.
Ah, yes. Habari ya leo?
Nzuri. Tukusaidiaje?
Ah, mimi naitwa John. Nimepata taarifa kwamba anahitajika huku.
Huyu ni yule taxi driver nilikwambia nilisahau pesa yangu kwa gari yake.
Oh, unajua jamaa?
Au jamaa namjua?
Eh.
Eh, huyu ni client wangu mzuri sana. Mimi humbeba na taxi.
Na sasa nikuulize ulimbeba lini mwisho?
Leo asubuhi.
Okay. Sasa fanya tu hivi, kesho tuirahisishe, tufanye kwa rahisi.
Ah.
Mpe tu pesa yake mara moja maneno iishe.
Haja yangu ni pesa yangu.
Sina pesa zake, sikiza. Huyu jamaa amekuja asubuhi. Nikambeba, nikamdrop mahali mimi humdrop kila siku. Sasa after few minutes huyu jamaa anarudi, anasema aliacha pesa zake kwa gari. Tumetafuta naye. Honestly speaking tumetafuta hatujapata.
Sasa wewe ukisema ati umekuja kuangalia baadaye kwa gari, inaweza kuwa pesa labda ulificha kwa mfuko ama ulipea mtu mwingine. Kwa sababu jamaa kusema tu kweli, ametoka kwa bank na pesa yake ameingia kwa gari yako. Amesahau pesa kwa gari. Ametoka tu kidogo, kurudi pesa hakuna na wewe ulikuwa kwa gari. Pesa ilienda wapi? Toa pesa tu mara moja bana.
Sasa mimi nafichaje pesa? Ndachukuaje? Ndaibaje pesa ya client wangu? Seriously. Mimi siwezi kwa mwizi, si mwizi na siwezi ibia client wangu. Mimi si mwizi. Like I treat my clients with a lot of respect. Hata yeye anajua.
Hakuna mwizi anasema mimi ni mwizi. So lazima utakataa tu. Atongoje uconfess. Unajua lazima utakataa, mpe tu pesa.
Sina pesa zake na siwezi muibia. Moso huyu kuna nimemfanyia kazi mingi, hata si ni mara ya kwanza. Ndio maana namjua. Hata yeye unipigia, ha? Nimchukulie watu nifanye nini? Si mara ya kwanza.
Sasa unajua inaweza kuwa labda hii siku zingine ulikuwa unambebanga juu labda amesota huna kitu cha kuchuna, ilikuwaga tu sawa. Lakini sasa this time umeona na 200,000, ukaona hapa lazima ushine, ujilee na hiyo do. Eh?
Kusema tu kweli sijachukua. Sikuchukua pesa yake.
So kuchukua pesa ama utampea pesa?
Sikuchukua pesa yake. Ah, okay. Siwezi sema kwa sababu sikuchukua.
Sasa waizi wa siku hizi walichanuka, waibi afa anatoroka, wanaiba na confidence, anaiba afa anakaa hapo na wewe ndio usimshuku. Unaona? Na hizo tabia tunajua. Mimi ni afisa bana, tunajua tabia yenye mnafanyaga. Mpe tu pesa iishe bana.
Sina pesa bwana. Siwezi ibia. Mimi sina pesa na sikuona pesa zozote.
Sawa. Andrew, sisi kama maafisa wako na mbaya, hatujai fail wananchi, unaona? Sisi hatujai disappoint public. Sisi tukitango on demand, tuna shine. Umecheki?
Eh? Pita hapa tuende.
Wewe ngoja bwana.
Pita hapa tuende.
Wewe wacha bwana.
Pita hapa.
Hapana bwana.
Pita hapa tumia nguvu.
Wewe ngoja.
Ingia hapa tumia nguvu.
Wewe bwana.
Ingia hapo.
Wewe.
Hello, umefika? Hello? Oh, niko kwa garden.
Nimekuona. Nimekuona.
Ah, sawa. Hey.
Hey. Yeah.
So, hi. Wewe ndio tulikuwa tunaongea kwa simu.
Hey, hey. Hey, Andrew.
Andrew nani?
Andrew Nico.
Andrew Nico.
No, no. Andrew Nico.
Oh, okay.
Yeah. Yeah.
So, wewe ndio ulikuwa umeacha pesa kwa gari?
Damn. Niko ametoka Canada, a place into Bangkok. Airport, vitu kama hizo, kushuka nini na nini, taxi, pesa sahau.
Canada. Ulikuwa umetoka Canada, Bangkok, Canada.
No, Bangkok, Canada. Alafu nikashuka airport, nikachukua taxi. Sasa ndio unacheki. You know.
Taxi ndio sasa ukaacha gari, ukaacha pesa ndani.
Damn, nikasahau pesa kwa gari.
Ulikuwa unaenda wapi?
No, yeah, my wife yangu alihama. Nimekaa bila kukaa Kenya for long.
Oh, okay.
Yeah.
Ilikuwa how much your do?
200,000.
200,000. Ulikuwa umetoka kwa bank ama ulikuwa umetoka bank gani?
Bank. No, bank. No, ilikuwa ni cash.
Meeting za DCI.
Hmm?
Meeting za DCI za kila wakati.
Mm. Juu afande hata hii wiki nimeona umekuwa busy sana.
Unajua kama hii ilikuwa ikuwe UC.
Hmm?
Wakailisa sasa wamesema ndio akasema leo.
Okay.
Lakini hata sikuwaki na hakuwaki kitu yote.
Lakini afande unajua pia si ati ni mbaya, si pia unajua pia wakubwa wakipatana pale kuna ka sitting allowance at least, hautoki ati hivyo tu at flat foot.
Unajua shida yako inakuwaka wewe ni tumbo tu unaangalia hakuna kitu kingine.
Hapana, si ati hivyo afande.
Hizo hazikuwaki na kitu. Hii kazi tuliapa ni kufanyia wananchi. You should understand.
Sisemi ati maziwa mzito, kale tu ka PMD at least.
Inaitwa Bible inaitwa PDM.
Oh, hiyo party.
Yeah. Anyway, we fanya hivi, angalia mahali pakutane.
Yes.
Tuingie kwa hii restaurant.
Yes, afande.
Iko hapa hapa chini.
Yes, afande.
Yes.
Kwani kuna nini afande?
Kuna we tunaenda kuelezea.
Sawa afande.
Yeah.
So, hebu wacha sasa nijue hii story vizuri.
Yeah.
Ulijuaje ni mimi niko nayo pesa?
Unajua nimechoka design, kuchoka tu.
Kuchoka?
Yeah.
Kwani uko na jet lag?
Ulijuaje hiyo ndio hiyo bank yangu?
Banki yako inaitwa jet lag?
Kwanza iko town. Main office iko town.
Okay.
Yeah.
Mbona ulikuwa unatembea na pesa mingi hivyo?
Yaani ni boys.
Ah, Inspector.
Yes, Juliet.
Habari yako?
Mzuri sana.
Siku mingi.
Safi, habari ya biashara?
Mzuri sana.
Ehe.
Sasa ile story tulikuwa tunaongea kwa simu ndio huyu.
Yes. Molio.
Eh.
Yaani umeamua kuwa conman.
Morio, mpaka unavaa mpaka nguo zangu mpaka viatu Morio.
Na nilijua, aki nilijua huyu kijana ni crook.
Kusema kweli, si mpango si yangu. Ni Tito. Tito alikuwa pale, watu wameninyonga.
Tito yuko wapi?
Tito alikuwa ameketi pale. Hii ni mambo ya Tito na
Tito alikuwa hapa.
Unajua watu
Mdan.
Are you sure?
wawili pekee ndio walikuwa wamejua hiyo story kwa. So now huyu anakuja kusema hiyo pesa ni yake, lakini story yake iko hivi hivi, ati sijui mara Bangkok, Canada nini, ndio kwa maana nimekutext.
So hao wawili wanashirikiana na huyu waje wakukona.
Walikuwa ni
Madam, kwanza nakushukuru kwanza. Umefanya kazi nzuri sana. It is not always ati watu wapate pesa mahali na walete straight wanataka kupeana. It's not easy. So wewe ni one of a million. Thank you very much.
Karibu.
Yeah. So ulikuwa umempatia?
Niko nayo hapa kwa bag.
Please give me the money and let me take that matter. Yes.
Okay, wewe naweza kukutrust.
Yeah.
So, ndio hii hapa.
Eh? Yes.
Ndio hizi.
I'll take care of that.
Everything is intact.
Thank you.
Haya.
Thank you very much.
Karibu.
Yes. Yeah, so you are still allowed, eh?
Yeah. I actually want to order.
Okay. Molio, yani nimekutrust, umekaa kona mbaya huu muda wote na sasa umeamua kugeuka kuwa jambazi.
Afande, kusema kweli hiyo kazi yote mimi ni kazi niko tu.
Ha?
Kazi tu. Ni Amdan na Tito.
Yes.
Mimi wakanituma hapa wakanipe manguo za hizi siku join za Abdi ndio nikuje nayo hapa.
Tito na Amdan ndio mulisilikiana kuya kukoni huyu mama.
Na Amdan hao ndo walinituma. Ni hao ndo wako wakaniambia 5000 wananipatia 5.
My friend, let me tell you. Siwezi kuwa naweka mwizi wakati wote. Ile kitu itafanyika sasa, utaface jela. Nita make sure umefungwa this time.
Hapana.
Poteza mkono hapa.
This time you are not going scot free, my friend. Sikusamehei.
Afande.
Nimekuwa amka. Thank you, madam.
Pita hivi Moli.
Aya, tutaongea.
Yes.
Unavaa mpaka nguo zangu Moli.